Habari, naitwa Emily Michael Melaki. Lakini ukiweza niite Emico Man of Inspiring. Tumia fursa hii kukukaribisha katika chaneli hii maridhawa kabisa ya Emico Man of Inspiring. Kama huja subscribe ni kuombe usubscribe ili uendelee kupata mfululizo wa mada mbalimbali zinazorekodiwa na kurushwa na Emico Man of Inspiring kupitia YouTube channel. Leo nataka kushare na wewe kuhusu mada inayosema malengo. Ukiwa ni mwendelezo wa mada iliyotangulia iliyokuwa ikisema funguo sita za mafanikio ya kudumu, malengo ikiwa ni ufunguo namba 1. Nini maana ya malengo? Malengo ni mipango inayotakiwa kutekelezeka ndani ya muda husika. Malengo ni mipango inayotakiwa kutekelezeka ndani ya muda husika. Wakati mwingine husema malengo ni jumla ya upangaji au malengo ni dira katika safari ya kuelekea mafanikio. Hakuna mtu yeyote duniani aliyefanikiwa pasipo malengo. Ili uonekane au uthibitike kuwa umefanikiwa ni pale lengo au malengo yako yanapotekelezeka ndani ya muda mwafaka. Ni pale lengo au malengo yako yanapotekelezeka ndani ya muda mwafaka. Hapo tunasema mtu huyu amefanikiwa. Kuna malengo ya aina kuu mbili. Kuna malengo aina kuu mbili. Kuna malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Tuanze na malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mfupi ni malengo ambayo let's say hutakiwa kutekelezeka ndani ya mwezi mmoja, miezi mitatu, 6, 9 mpaka miezi 12. Lakini malengo ya muda mrefu ni malengo ambayo hutakiwa kutekelezeka kwa kipindi cha let's say miaka kuanzia 2, miaka 5, miaka 10 na kuendelea. Hayo huitwa malengo ya muda mrefu. Ni sema na wewe kidogo kuhusu kanuni ya kuweka malengo yanayofikika kwa urahisi. Ni kanuni ambayo wengi wameitumia na imewasaidia kufikia hatima njema ya malengo yaliyokusudiwa. Kanuni hii ni herufi chache ambazo zimeunganishwa, herufi ya kwanza ikiwa ni S, herufi ya pili M, herufi ya tatu ikiwa ni A, herufi ya nne ikiwa ni R, herufi ya tano ikiwa ni T. Kuunganisha herufi hizo unapata neno smart. Neno la Kiingereza ambalo lina maana ya bora, nzuri au safi. Tuanze na herufi ya kwanza S. S ni badala ya specific. Hakikisha malengo unayoweka yanakuwa wazi. Weka malengo ambayo yanaeleweka na yaweke mahali pa wazi. Kwa nini uweke mahali pa wazi? Unaweka mahali pa wazi ili iwe rahisi kuwa unayapitia mara kwa mara au unayaona mara kwa mara. Na kwa nini uyapitie na kuyaona mara kwa mara? Ni muhimu sana kwa sababu akili ya mwanadamu hupenda au hutakiwa kukumbushwa mara kwa mara ili iweze kufanya jambo lililokusudiwa kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kupitia malengo yako mara kwa mara, angalau kwa wiki mara tatu au kila siku mara moja. Muhimu sana. Lakini herufi nyingine inayofuata ni M kwa maana ya measurable. Hakikisha unaweka malengo yanayopimika. Malengo ambayo unajua ni jitihada kiasi gani inahitajika ili niweze kuyafikia, ili uweze kuachieve. Unajua kwamba jitihada kiasi fulani ndio inahitajika ili niweze kuachieve katika malengo yangu. Muhimu sana kuweka malengo ambayo yanapimika. Herufi nyingine ni A kwa maana ya attainable. Wengi husema action oriented. Hakikisha unaweka malengo yenye kufikika, malengo yanayofikika, malengo ambayo unajua ndani ya kipindi hiki ambacho nimeapa ni lazima yatakuwa yametimia. Na usiweke malengo ya muda mrefu ukayapa muda wa kutekelezeka mfupi, au malengo ya muda mfupi ukayapa muda mrefu wa kuyatekeleza. Ni muhimu sana. Lakini herufi nyingine inayofuata ni R kwa maana ya realistic. Hakikisha unaweka malengo unayoweka yanaakisi uhalisia wako, ya uhalisia ufahamu wako, uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kupambana na changamoto. Usiweke malengo ambayo hayaakisi uhalisia wako kama umekusudia kweli kuelekea mafanikio. You have to be realistic. Lakini herufi ya mwisho ni T kwa maana time. Ili wazo au mawazo yawe lengo ni pale yanapopewa muda wa kutekelezeka. Kisha wazo lako au mawazo yako unayapa lengo, unayapa muda wa kutekelezeka. Ni muhimu sana. Na kisha muda huo unausimamia ipasavyo, kwamba lengo hilo ambalo umelipa muda kamili, kisha ndani ya muda huo umelitekeleza. Na ukishindwa kutekeleza ndani ya muda ambao umeweka kwenye lengo, tunasema pia haujafanikiwa. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unatekeleza lengo kwa muda ambao umeuweka. Kanuni ya neno SMART ni muhimu sana kama umekusudia kuelekea mafanikio. Au usiache kufuatilia channel hii ya Emico Man of Inspiring wakati tunapoendelea kueleza kuhusu mada hii ya malengo. Naitwa Emico Man of Inspiring. See me the day after today.